Mungu wangu. Mali zangu. Mungu wangu, tafanya nini?
Nicole. Nicole. Hivi Nicole. Kwanza kusema kama nakuita. Eh? Hivi ninavyokuita lakini haunisikii? Nicole. Kwa nini hutaki kunisikia kama mimi nakuita? Kwa nini? Unajua ni muda gani? Eh? Na hujapika, unafikiria utakula na saa ngapi? Toka hapa, nenda jikoni kapike. Toka haraka. Toka. Mbio, toka hapa, toka. Ingia huko. Jamani, huyu mtoto nilifikiri labda nitakuta ameshapika. Mara nikimwambia mtoto hataki kunisikia. Mara nikimwambia hataki kunielewa. Eh? Au watoto wa kuachiwa achiwa. Jamani.
Vipi, naona mbona mmechelewa, mlikuwa wapi?
Ah, kuchelewa kweli, hiyo ni kweli. Tulikuwa tumepitia sehemu hapa.
Okay.
Ndio, ila ni vizuri kwa sababu tumefika.
Okay, hamna tatizo, tumeshakaa muda mrefu tunawasubiria.
Ya, samahani kwa hilo, unajua mambo ya traffic hii nchi ya nani ya Queen Elizabeth njoo hivyo tena, tulikamata basi, hatuna gari. Si unajua?
Hamna tatizo Masela, tumeamini tu mtakuja.
Eh, ndiyo kabisa.
Najua pesa tena bwana, ndio hivyo.
Lakini samahani kwanza kidogo, unasema gari tutapata usijali.
Unaonaje?
Kwa sababu tunapata ni pesa hapo.
Okay, hamna tatizo Masela, mimi nawaaminia sana.
Okay.
Okay.
Okay. Sikieni kwanza vijana, naweza kutangulia kwanza samahani kawia kwa lakini kitu ambayo kinatuleta hapa sana sana ni kujadiliana kuhusu mzigo ambao tulifaulu ile siku ambao tulifanya mambo yetu ya kawaida kwa jinsi mnavyojua.
Kama kawaida yetu.
Sasa hapa kwa maana tujadiliane, kila mtu achangie mawazo yake ili tukusanyishe mawazo kwa pamoja, ili tutafute sehemu ambayo tunaweza kuuza ule mzigo.
Ndio.
Kwa hiyo mpira na miguu yenu.
Inamaanisha mzigo umeshawasili?
Ya,
Ah, Masela. Nimemwambia huyu tukae muda wote tunaamini. Nimemwambia tukae muda wote hapa.
So,
Ya, kwa hiyo tunavyoongea ni kweli. Mimi naona tu kama tuchangie mawazo. Unaonaje?
Hayo ni kweli kabisa. Sijui nani unasemaje Wilo?
Ah, ni poa, lakini nahisi labda Omi unaweza kuongea kidogo, unaweza kuongeza.
Yeah, nilikuwa nafikiria kwa sababu kuna jamaa mmoja ambaye namfahamu na ana pesa kibao. Aweza akatunyanyasa pesa kabisa. Tukienda kwake ili tuuze yule mzigo, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ni kwenu kujiandaa kwamba twende siku gani au
Tunakuamini mtu wetu.
Okay, Omi, sasa huyu jamaa anaishi wapi?
Jamaa anaishi karibu na town, sio mbali kabisa. Tunaweza tukapiga mguu au tukachukua basi, ni fresh.
Jamaa ambao anazoea town hawa.
Na unajua kwa sababu ni mzigo mkubwa lazima tukamate taxi tu. Unajua tunapata ni hela zinaingia.
Na isikokote muda mrefu wala siku nyingi. Unajua si wengine hatuna pesa tena.
Basi kila mara.
Kwa hiyo basi tumalizane haraka haraka, tupange muda ambao tutamalizia hiyo.
basi Tunasema
muda tu.
Tunauliza tutafanya aje sasa kwa nini?
Leo basi tutakawia kwa nini?
Unasemaje?
Mimi kwa leo sina muda.
Hauna muda, utakuwa wapi?
Mimi nilikuwa enda na shopping.
Okay, basi tufanye, utakuwa na saa ngapi kule kushopping?
Okay, hamna shida.
Shida basi
shopping ni ya kwako hata kesho hata vingine.
Hamna shopping ataenda.
Uchukue kwanza hii mzigo wa leo. Kuna hela ya kutosha.
Nguo.
Ah, hizi ndo pesa bwana, vipi? Tumekaa muda wote hapa.
Kwa hiyo Omi, wewe toa muda, toa.
Mimi naona mida ya saa 10 hivi. Au saa 10 kwa sababu watu wapungue pungue town nini wasituoneone na mizigo. Unajua dada anaweza akawa town, ameniambia kwamba atafika town na saa 3 hadi saa 9. Kwa hiyo tukienda saa 10 itakuwa fresh kabisa, atakuwa tayari ameshakuwa home.
Kwa hiyo nyinyi wote mnakubaliana na mawazo ya Omi?
Ndio, hakuna shida.
Tumalizane. Gonga. Haya. Gonga wewe mshikaji wewe.
Twendeni sasa.
Ni mida
Kwa hiyo mnaelekea wapi? Twendeni wote.
Moja hapa.
Twendeni. Hapa. Twendeni.
Kwa sijawahi kukuona hizi eneo kwa sababu mimi hizi eneo nazitembeleaga sana.
Mama apendagi mimi kutoka nje, sijui kutembea, kucheza na vitu kama hivyo.
Oh, okay basi tuachane nao. Unaonyesha una matatizo au uko poa. Una tatizo yoyote mimi naweza kukusaidia, ndio maana nakuuliza hivi.
Yaani na matatizo kabisa, yaani wewe unaongea point, nina matatizo. Unaona? Yaani mama yangu, unajua mama yangu wewe? Hey. Kwanza akinikuta hapa.
Okay, basi tuachane nao kwa sababu sina muda na wasi unaona natoka humu kununua chakula. So tunaweza tukaongea siku moja kesho au kesho kutwa ukiwa na muda, tunaweza tukaongea. Tunaweza tukakutana hata hapa afu tunaenda kuongelea sehemu nyingine. Kama unapenda lakini.
Sawa. Mimi napenda.
Uko na simu?
Hapana.
Okay. Siku nyingine basi tukutane hapa kama saa 8 hivi au saa 9, alafu tutaenda kuongelea sehemu nyingine.
Haya.
Okay?
Asante.
Siku nyingine basi. Okay, thank you. Bye.
Karibu karibu.
Jambo mzee.
Jambo sana.
Salama kabisa.
Salama.
Okay.
Kwema.
Kwema.
Karibu tena.
Jambo mzee.
Karibu karibu.
Asante.
Karibu tena.
Maisha karibia.
Ndio mzee. Tuweze kukaa.
Kaeni, kaeni. Jisikie.
Tuende hapo.
Enyeeni. Enyeeni.
Subieni tujieni tena.
Karibu tena, karibu.
Asante sana.
Asante. Asante. Njoo kaa hapa bwana. Okay.
Za siku
Ah, mzima.
vijana, karibu tena.
Asante, tumefika.
Asante.
Nilikuwa mbali wakati mliponipigia simu. Nikaharakisha sana ili nisiwacheleweshe.
Oh.
Nilipokuja hapa nikaona hakuna mtu, nikasononeka moyoni.
Oh, samahani sana mzee, samahani.
Kumbe mtu mmefika.
Si unajua mambo ya traffic na sisi tulipenda tufike mapema kama jinsi tulikupigia simu.
Ndio.
Lakini kwa sababu tulikuja kwa nani kwa bus, sasa hivi ilituhangaisha. Sasa mzee, nimetuleta hapa, tuna mzigo hapa. Kama jinsi vile tulikuambia kwenye simu kama tuna dhahabu.
Ndio.
Sasa hizi dhahabu unaweza ukaangalia mwenyewe. Kisha tutaongea baadaye.
Basi nionyeshe nyinyi, fungueni.
Okay, wala usijali. Najua mambo mzee, dhahabu. Kuna hizi hapa, kuna hii, kuna hizi hapa. Kuna hii hapa.
Sawa, sawa, nimeshaona.
So ndio.
Acha na mimi nikacheke kwanza.
Gusa kabisa, gusa vizuri mzee, usije ukasema tumekuuzia fake.
Bila kuogopa mzee, angalia tu.
Hiyo pekee utaona jinsi inang'aa, inapendeza.
Diamond.
Unajua. Oh, nimeona mzigo na ilikuwa kama ndoto yangu hii.
Ndio.
Nilikuwa na nitapata wapi mzigo kama huu, kama dhahabu.
Na umeupata sasa, umeupata kabisa.
Sawa. Bila kukawa hapa mmefika kwa mzee Bageti.
Ndio.
Si mnasema eti mlikuwa mnaenda mnatafuta, msitafute kwingine, hapa mnafika. Tajiri Bageti ndio mimi.
Tulikuwa tujui mzee, tulikuwa tujui.
Basi waambieni majirani hapo wananijua.
Okay.
Sawa, kulingana na mzigo wenu sijue kama mtakata bei gani.
Okay. Sijui mzee unasemaje?
Hapo sawa. Mzee, unajua hii ni diamond na ni vitu ambavyo havionekani sana sana. Sasa kulingana na hivyo jinsi, kwa sababu ni mzigo mzuri na umeshaona tayari vinang'aa, umeshaona wewe mwenyewe. Unaweza ukatupa hata paundi 50, 50,000, sorry, 50,000. Sijui unasemaje hapo mzee.
Hapo haina tatizo kwangu kwa sababu nafurahia mzigo. Sawa, lakini mzigo huu tukingali tunasikia kwenye maredio kama soko ipo China, Amerika, pale Chicago. Lakini hatuja enda na mzigo mwenyewe kufuatilia soko.
Oh.
Sawa?
Kulingana na hivi mimi nataka mzigo turizishane. Kulingana na huu mzigo umesema paundi 50,000, hata mimi naweza kukupa kulingana na mzigo huu,
Ndio.
Ndio.
ila tatizo ni kwamba ni soko hiyo hiyo nilitangulia kusema.
Ndio.
Sasa huu mzigo ili uriziki na mimi niriziki, kwa sababu mimi natafuta wafadhili. Mzigo huu nitawapa paundi 20,000.
Hapana mzee. Yaani unatuua. Huko kote kuna watu walikuwa wanatupatia 48 tunakataa kwa kuona kitu tunaamini mzigo wetu. Umeelewa?
Umeelewa?
Tumeamini mzigo wetu. Kuna watu walikuwa wanatupatia 48 lakini tumekataa kwa kuona tunajivunia mzigo wetu. Juu ni kitu ambacho hakionekani. Na watu walitupigia simu eti wewe unaaminika, na ndio maana tuliona tuje hapa.
Ndiyo kabisa.
Yaani uko mwisho kabisa hapa. Ungepandisha hata kidogo tungekuelewa. Sijui mnaonaje Masela?
Ndiyo kabisa. Hiyo nasema
Nadhani hapo
Hiyo ni kweli.
kweli.
umeongea point hapo fresh sana.
Sema vizuri sana kabisa.
Sawa, mimi sitakawa. Sawa, hapa nimeshatangulia kama kwa tajiri Bageti, wote wananifahamu.
Ndio.
Ndio.
Ndio mzee, tunajua hiyo.
Sawa, muriziki na mimi niriziki.
Okay.
Okay.
Kulingana na mzigo huu natafuta soko, sawa, na siyapata wafadhili.
Ndio.
Sasa huu mzigo basi nawapa 30, 30,000 basi, na mimi kama
Unasemaje Damao?
Mimi poa tu.
Ni poa.
Ni poa?
30 kidogo.
Lakini mzee, kwa mzigo huu kabisa unatupatia tu 30,000.
Yaani karatasi unamaliza 800.
kulingana na soko yenyewe natafuta,
Ah.
Hapana.
sawa, munielewe na munielewe, kwa sababu si mara ya kwanza mimi kutafuta mizigo, lakini huu mzigo siyawahi kutafuta, na ni mara yangu ya kwanza kuitafuta hii Diamond.
Hata
Kwa sababu huu mzigo ni mzuri, hata kwa elfu wewe mwenyewe uliona sababu ni mzuri, ukasema hata 1000 naweza nikawapa.
ndio
Ni kweli.
Umesema hapa?
Ndio.
Inamaanisha mzigo wetu ni mzuri. Kwa kuona wewe ufaidike, ndio maana tunakupa hizo pesa. Hizo hela ni ndogo, jitahidi pandisha kidogo ili tukuelewe.
hata 45 mzee.
Tukuachie faida, lakini kwa kusema eti 30 hapana.
Unajua faida ipo, sawa, faida ipo, lakini soko haipo.
Ndio. Sie tunaamini mzigo wetu mzee.
Faida ipo, lakini soko natafuta soko, sawa, kwa soko ya maendeleo, sawa, kama kule Amerika tunasikia maredioni tu wanasema sema Diamond hivi, Diamond hivi. Ndio maana mimi natafuta huu mzigo, lakini sijafuatilia soko na sijapata wafadhili. Naomba munielewe, sawa.
Okay mzee, kwa kumalizia tunaweza tukasema unaweza tukupatia kama 35 hivi. Sijui kama unasemaje kwa hiyo.
Poa kwa sababu mzee ameongea sana.
35 kwa sababu Damao amekushushia.
Tukuachie ile 1500 basi. Kama faida nyingi hizo.
Ndio, tumeitoa.
1500 tumekutolea.
Ndio, yaani 35 kaleta mzee.
Basi haina shida.
Okay.
Hapa ndo kwa mzee bosi.
Asante sana mzee.
Anaitwa bosi Bageti.
Naona mimi nimefurahi hivi mzee.
Kwa hiyo hizo pesa nitawapa.
Ndio.
Sawa, nitawapa.
Asante sana. Ndio uume huo mzee. Sio natushusha hadi chini.
Unaonaje Masela?
Poa. Lakini dada akatuumiza.
Lakini mzee ametuua.
Lakini mzigo ametushusha sana. Mnaonaje hapa?
Mzigo mkali. Kuna mtu alitupatia 40 tumekataa. Niliwaambia tumpatie lakini.
Nimewambia tuuze kule, mnaona leo.
Hiyo ni kosa ya kaka Omar.
Vipi?
Tupo, tunakuamini.
Okay.
Muko sawa?
Ndio.
Kulingana na vile tulivyosema, pesa zenyewe ziko hapa. Sawa?
Sawa.
Asante sana.
Unaona pesa hizo.
Poa sana.
Sawa?
Tunakuamini.
Sawa sana mzee.
Sawa mzee, tumeziona pesa sijui kwa sababu mwenye hizo mzigo ni huyo hapa, sijui anasema nini kuhusu hilo.
Ye mbona kijana asemi? Pesa ndo hizo, hamna tatizo.
Eh. Ndio.
Kenye kiko hapa ni kulipa mzigo tu.
Haina neno. Mzigo mwenyewe ndo huu hapa na tumeridhika na hizo pesa ambazo umetupatia. Na unajua kila kikundi waga kina mheshimiwa. Na tuna kikundi chetu kama kawaida na mheshimiwa wetu ndo huyo hapa. Ameridhika kama tulivyokuja tunapanga huko, hakuna neno. Kwa hiyo mzigo ndo huu. Tunaweza ukatukabidhi tuondoke nao.
Tunasema kama hamuna tatizo.
Okay, sawa mzee, tunashukuru.
Asante sana.
Najua ulisikia venye alisema hapa. Sisi tunataka kuacha kwani tunataka tuna sehemu tunakwenda.
Ndio.
Haina shida. Haina shida.
Poa.
Okay. Gonga gonga bwana gonga.
Tuonana mzee.
Poa.
Kwa heri.
Ukipata mzigo tu hamna shaka. Okay. Hamna shaka.
Okay, bye.
Asante mzee. Siku nyingine.
Haya.
Okay.
Asante brother wetu.
Hamna tatizo.
Okay, bye mzee.
Bye.
Bye.
Baki salama.
Kumetokea nini? What happened? Sijui kuona na mabasi hivi.
Mamangu amenifukuza.
Unasemaje mamako amekufukuza? Kwa sababu gani?
I've done nothing wrong. Amenifukuza tu.
No, haiwezekani mzazi kabisa afukuze mtoto wake bila sababu yoyote. Itakuwa umemfanyia kitu kibaya ndio maana amekufukuza.
Nah. Sijafanya kitu kibaya. Sijafanya kabisa. Yaani si nilikwambia mamangu ananifukuza tu. Ananichukia sana. So I've done nothing wrong. Amenifukuza tu.
Unajua nashangaa sana. Yaani nashangaa kuona mtoto mdogo kama wewe una mabagi, haujui unaelekea wapi, eti mama amekufukuza. Sasa utafanya nini sasa?
I don't know. Mimi nahitaji msaada wako tu, kama nitalala kwako sijui kwenu.
Unahitaji msaada wangu? Ah, sawa, haina shida, nitakusaidia. Sababu nahitaji msaada wangu, nitakusaidia. Na mimi siwezi kukuachilia.
Asante, asante.
Sawa. Pole sana safari jamani.
Asante.
Mungu ni mwema. Bahati nzuri ameniambia we nenda tu utakutanana na Nicole, sijui ungefanyeje jamani. Twende basi nyumbani. Wewe dada vipi? Mbona umenigonga? Una staarabu eh?
Oh, samahani.
La samahani.
Mimi naitwa Maria, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa AIDA.
Ah, wewe ndio rafiki, wewe ndio dada yake OMARI?
Ndiyo, umejuaje?
Oh, Omi ni rafiki yangu sana.
Ah,
Mimi nasikia eti baba yenu alifariki, ni kweli?
ndiyo alifariki.
Oh, unaweza ukanipa namba zako za simu?
Namba zangu za nini?
Eh, tuko tunawasiliana. Si unajua OMARI ni rafiki yangu na aliniambia wewe dada yake. Tuko tunawasiliana.
Okay, sawa, haina shida.
Niambie.
07 5 1 1 0 6.
5 1 1 0. Nashukuru kwa namba yako. Tazidi kuonana, nitakupigia na waya mtu mmoja hapo mbele.
Okay.
Muda unaenda, kuna mtu na mwaya hapo mbele. Nitamsalimia OMARI. Haya.
Nilivyokuambia tulivyokutana kule nikakwambia Omi ni rafiki yangu. Omi si kakako?
Ya, Omi ni kaka yangu.
Na nikakwambia Omi ni rafiki yangu. Na nina uhakika si babako aliwaachia mali?
Ya, ndiyo, akituachia mali.
Ndiyo. Na kuna watu ambao walikuja kupora mali zile, mimi na Omi ndio tulizichukua.
Maje? Kumbe wewe dada ni mjinga kiasi hichi.
Kaa chini nikwambie, mimi ni mwanamke mwenzako ndio maana nimekuitia hapa. Kaa nikwambie kila kitu. Kaa chini nitakupa mkasa wote ambao ulitembea.
Okay.
Taarifa ni hii. Mimi wakina Omi nimeona ni watu wabaya. Na ndio maana nimeamua kujitoa kwao kujiunga na wewe.
Yaani sijakuelewa hata kidogo. Wewe ni na wakina Omi ni watu wabaya. Unamaanisha nini?
Inamaanisha hivi, sio mimi na Omi tu, yani tuko wawili. Tuko zaidi ya 6. Wanawake wawili na wanaume 4. Umenielewa? Na sisi wanawake wawili tumeamua kujitoa kulile kundi tuje kundi lako ili tuungane ili kupata ile mali yako.
Kwa hiyo nikuulize swali.
Ndio.
Kwenye mali zangu zipo unapafahamu?
Napafahamu sana. Hata sasa hivi tunaweza ondoka hiyo mali na mtu nafasi na sehemu nitakupeleka. Na ndio maana nilikuja kwako tuungane, sababu nina rafiki yangu wa kike. Tuungane naye ili tuende kwa ule mtu.
Sawa, mimi sina tatizo. Tunaweza tukaenda hata sasa hivi.
Hapana, yani nikumaanisha ule rafiki yangu hajajua hii issue. Itabidi mi leo nimpigie simu ili nimpe hiyo taarifa. Kesho na saa 4 tukutane kwenye park. Unaelewa? Uko tayari?
Yeah, mimi sina tatizo. Niko tayari.
Okay. Kwa hiyo unaelekea wapi?
Naelekea chini.
Na mimi naelekea hapo shopping ya Asda.
Oh, kwa hiyo twende wote.
Okay, niko tayari.
Yeah.
Ya, jamaa vipi?
Poa mzima.
Upo kabisa?
Nipo. Fresh sana kwa uko smart leo.
Okay. Nimeona vijana mnapendeza leo.
Bana, hapo umeua ya hatari.
Ndo kazi yetu mwanangu.
Eh. Naona okay, mambo sio mabaya.
Lazima tupendeze.
Si unaona hata Mchina ni Mchina.
Hata wewe si unaona hapo umeua bana.
Hapana, achana na wazungu ndio mambo yao.
Si ndio hivyo ndo nakwambia tuko smart leo.
Okay. Eh bana, sasa hapa nashangaa naona mupo wawili.
Yeah.
Nashindwa kuelewa jamaa idea vipi?
Idea usijali na idea.
Mhm.
Unaona idea anakuja, idea yupo busy kidogo ila siku nyingine atakuwepo.
Katika issue kama hizi idea anakuwa busy sasa.
Hiyo usijali tu, usijali tu. Ni busy kidogo labda bana na
Okay. Omi, wewe unaonaje kufuatana hiyo mambo ya idea na wewe mwanangu?
Mimi niliongea naye akaniambia kwamba atakuja kesho, haina tatizo.
ndio.
Tupange mipango alafu tupie message au tuongee naye kwa simu.
Okay, basi kama ni hivyo tuachane na hivi. Sasa mimi majamaa, mbona mimi nashindwa kuelewa wale hao mabinti ambao tunatumika nao kazi siku hizi? Naona kama wajumuiki na sisi siku hizi. Kuna nini zaidi?
Mabinti hao mimi hata mimi pia, lakini nahisi labda kuna kitu ambacho kinawasumbua.
Ah.
Labda hivyo nahisi tu, sijui unasemaje hapo.
Nimepata nani? Nakumbuka nani majuzi juzi hivi.
Ya?
Nilikuwa natoka bafuni naelekea chumbani kwangu.
Aha.
Nikakuta dada anaongea na mabinti, sikujua kama ni wanani au wanani wanaongelea mambo yetu. Nilikaa pale nikasikiliza,
Oho.
Hapo.
sikupata kusikia vyema kabisa. Alafu nikaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo sijui kama tufanyeje kwa hilo, limeshatokea.
Hapana. Ah, okay, kama nimeshatokea inabidi tuwafuatilie sawa sawa kwa sababu ni wale wa jamaa tuko nao katika kikundi kimoja. Inaweza tokea mengine.
Sikia kama message
Message yo jamaa una chati sana wewe.
hamna Maria huyo.
Unasemaje?
Maria tena angalia angalia
Acha kwanza
Sio message kama hizo waga sisomi mimi.
angalia. Mwachie jamaa some.
Kipi tena?
ni hatari.
Inakuwaje?
Nasema kwamba kufuatana na vitu vibaya ambavyo tumeamua kuvifanyia.
Aha.
Yaani tunatembeza kama visoda, kama nani vile vizibu vya soda hivi.
Ah. Ah. Draft manake.
Yani poa poa ndo wanasema eti hawezi wakaendelea na sisi kwa pamoja. Kwa hiyo wameamua kujitenga wenyewe.
Unasikia wewe. Unasikia wewe.
Ndio ameongea. Au inawezekana kama hivyo gisi umetoka kuongea, labda ndo ameambia dada yako.
Ana
Au ndo alikuwa anaongea naye siku ile kama gisi ulivyotoka kuongea.
ndo anashindwa hata kupiga simu, anaamua andike tu SMS.
Sasa si ndio hivyo, unajua mabinti tena.
Sasa hapo kazi inakuwa ngumu zaidi ya ngumu. Kwa hiyo Omi, ule ni dada yako na wewe ndio unaishi naye nyumba moja.
Tusiwaze sana Omi, tusichukue muda kwa kuwaza bwana.
Sisi ni wanaume. Kwa hiyo kesho tufanye mpango wa kutafuta wale mabinti kwa sababu siri imeshakuwa mji hivi.
Hiyo ni kweli kabisa,
Ndio.
Na ndio hivyo, nitaongea na idea nyumbani kwa simu, alafu nitawataarifu.
tumeshavunja. Ah. Okay.
Safi sana. Ah, basi twende.
Hamna tatizo. Okay.
Haina neno.
Twende hivi, twende mkono.
Ndio hivyo wanangu.
Kwanza.
Haya, bana, nende mimi nashuka kule.
Okay, chukua beseni yako.
Niachie mimi nipeleke mzigo bwana.
Chukua wewe.
Mpya hii nimetoa mpya.
Kwani ulikuwa na appointment gani za kusuka vizuri?
Nilikuwa busy yani. Kama hivi kupeleka watoto kwa masomo.
Usiniambie. Kwani ushazala?
Hapana siweza.
Sasa ulikuwa peleka nani?
Watoto tu wako sana.
Kumbe tuliiba wote lakini kufika hapa nyuma nilikuwa peke yangu. Sijui kama ina muhimu gani. Unaona? Oh, naona wanakuja. Oh, ndio poa, karibu.
Mambo. Asante.
Zima.
Mzima.
Mambo mengine.
Poa. Mimi naita hapa.
Oh, tukae chini.
Niambie.
Sasa
Upo?
mbona tutachelewa kidogo na muda wenyewe ndio huu?
Nilikuwa na kazi kidogo.
Okay.
Ndio maana tumechelewa. Ila tumeshafika, hakuna shida.
Okay, hamna shida na mimi nimeamini hivyo. Aya, tuachane na hayo. Eti kama niko na rafiki yangu katika ile kundi pamoja na kaka yako. Kwa hiyo ndio huyo hapa anaitwa Maua.
Oh.
Nashukuru sana.
Mimi pia naitwa Aida.
Oh, naitwa Maua. Oh, naitwa Maua.
Nashukuru kufahamu.
Na mimi pia.
Huyu hapa anaitwa Nicole.
Oh. Nashukuru sana kufahamu. Mimi pia. Mimi ndio mwenye nilikuwa kwenye ile kundi ya kaka yako. Tulikuwa kundi moja na kaka yako, lakini kwa vile alivyotufanyia tumeamua kujiunga na wewe ili tukusaidie kurudisha zile mali zako.
Aha. Kwa hiyo mmeamua kuniambia ukweli kwa sababu aliwafanyia kitu kibaya?
Hapana, sio hivyo.
Hapana, sio hivyo. Kaa chini tukwambie. Kaa chini nitakwambia kila kitu.
Okay, basi niambie.
Aya, kaa chini kwambie. Tatizo ni hivi, mimi ni mwanamke mwenzako, tunataka tukusaidie kwa sababu turudishe ile mali yenu. Kwa ule mtu ambaye tulimuuzia vile vitu, mimi namfahamu na napajua. Kwa hiyo tuondoke twende, tukimkuta tufanye mambo yetu.
Basi twende.
Mnaonaje?
Twende. Twende.
Twende kwa ule mtu.
Okay.
Tumkuta kule
Karibu sana.
Asante. Asante.
Okay. Leo nimepata wageni kweli.
Asante.
Kuna viti hapo eh? Jisikie huru. Habari za siku.
Labda wewe.
Kuna kiti
Ah.
mnatisha.
Mzee, sisi hatupati kukawia. Nafikiri hizi sura mbili mnazielewa.
Unajua sisi tushakuwa wazee sana. Na hivyo naomba unikumbushe.
Aya, hamna shida. Hizi sura mbili tulikuja hapa na Omi. Unafahamu Omi?
Ule kijana wangu kabisa.
Na mimi nilikuwemo na huyo hapa. Kuna mzigo fulani tulikuja kuuzia.
Nakumbuka sasa.
Aya, kwa hiyo sisi hatupotezi muda, tunataka ule mzigo.
Mzee, naomba harakisha.
Fanya haraka.
Unajua matatizo kama mtu anauzia mtu mzigo. Haifai tena kuja na kelele kelele. Ule mzigo unajua ulikuwa mzigo wa pesa. Tena nirudishe. Una hizo pesa zangu?
Sisi ndio tulikuuzia mzigo na sisi ambao tunataka ule mzigo. Unatuelewa?
Ndio, mzigo haupo.
Naona tunabishana sasa.
Mimi naona kama anazingua.
Eh?
Hapana, hapana, mzigo haupo.
Uko wapi?
Haupo, nishauzisha mzigo.
Kwa nini? Tunataka mzigo.
Hamna.
Mzee hautuelewi. Hautuelewi. Tunataka mzigo. Sasa hivi.
Mzee, Omar ni kakaangu mimi na ule mzigo ambao alikuzia ulikuwa wa kwangu mimi. Kama alivyokuambia tunataka mzigo, ndio hivyo na hatuna mtu wa kupoteza. Hebu ongea naye.
Mzee, ongea. Mzee, fanya haraka. Wewe vipi? Mzigo. Leta mzigo haraka sana. Leta mzigo, fanya haraka.
Hebu unafanya nini?
Leta mzigo, fanya haraka.
Mzee vipi?
Angalia kama mzigo umeleta. Fanya haraka. Tulikuwa nasema mzigo au umetoka wapi huu mzigo? Eh? Huu mzigo umetoka wapi? Tulikuwa tunasema una mzigo wewe. Eh? Tulikwambia hapa eti mzigo umeuza, kumbe mzigo uko ndani. Tunataka tufungue tukuoneshe uko ndani. Eh? Wewe mzee. Una akili wewe? Pumbavu mjinga mkubwa wewe.
Hebu tuondoke.
Wewe.
Shanti mkubwa wewe.
Halo. Halo. Ni mimi Bageti eh?
Kulingana na mzigo mwenyewe uliniuzishia. Ule mzigo dada mmoja alikuja kuchukua hapa, kama ni wabandia kama ni wanani. Sina la kusema, naomba pesa zangu zirudi kwa sababu unaniombesha. Sawa? Ndo hivyo nakwambia hivyo. Sina cha dada cha kaka cha nini. Sawa? Okay. Kesho munipe mzigo wangu, nasema hivyo. Okay.
Na yule mwenye bidhaa amesema kwamba wanatutafuta kwa makini. Kwa hiyo tunachotakiwa twende tuwatafute na tuwamalize kabisa.
Ndio.
Haya, twende, tulikuwa na nini? Hivi hivi twende mzee.
Kwani nani?
Birieni kwanza. Unasikia Aida, mbinu zenu zote mimi nimeshazifahamu. Unaona, habari zenu zote nimeshazisikia. Nilikuambia mimi mwenyewe nilikuambia, nilikuadvise kuwa mzee wenu alikuwa rafiki yangu.
Na mzee wenu alikuwa anafanya mambo mazuri. Ulikuja kwangu kuomba mashauri na mimi nikakupa mashauri. Lakini mpaka sasa hivi napata habari zenu zote, nasikia wameanza kufanya kikundi kingine kule, wanataka sijui wagombane na bwana OMARI, na ile sio vizuri kugombania mali za mzee. Mzee kakuachia usia, na ule usia wewe chunga ule usia, na ule usia utawasaidia kwenye familia yenu. Sio unaanza kuunda kikundi nini. Nashindwa kukuelewa AIDA, kwa nini?
Mzee, subiri kwanza niulize. AIDA, huyu ni nani?
Subiri, unamfahamu vizuri, ni mwenyekiti.
Mbona unatuuliza maswali mengi?
No, nitamalizana naye usijali.
Anapoteza time.
Subiri wewe, mimi hiki kijiji chote unachokiona hapa ni kijiji changu mimi, na watu wote hao ni watu wangu mimi, wala nyinyi wote siwafahamu kabisa.
Okay.
Unamfahamu
Namfahamu AIDA na mzee wake namfahamu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mimi nataka niongee na AIDA.
Utatufahamu.
Okay, mwenyekiti, nilipokuja nyumbani kwako nikakueleza matatizo yangu kuhusu mimi na kakangu OMARI, ulipuuzia. Yaani haukujali kabisa, vilishia pale pale. So, nikaona bora niwe na kikundi changu tuendeleze mambo yetu, na sasa hivi tuko kwenye harakati zetu. Hakuna faida yoyote ya kuongea na wewe. Hamna faida.
Faida ipo, sijui wewe unaona mimi ni mwanakijiji. Harakati zote mimi naendelea nazo. Haungepashwa kujua kama nafanya kazi gani, kwa sababu yale ni mambo yenye kuwa tofauti na ile na mipangilio yako wewe. Unaona? Na mimi nilikuambia, nilikupa mashauri, fanya hivi, fanya hivi, na ukaja na kaka yako nyumbani nikakueleza wewe na kaka yako jinsi ya kufanya. Sijue kule baadaye muliendeleaje, lakini sasa hivi naanza kupata taarifa yeye AIDA ana kikundi chake, OMARI na kijiji changu. Mimi sipendi fujo kabisa, wala sitaki watu tunagombania amani. Sitaki kupata matatizo yenu, kwa sababu kila kitakachotokea kitanihusu mimi mwanakijiji.
Okay. Mwanakijiji, haukujua tuliendeleaje kwa sababu haukujali. Kwa sasa hivi naona hakuna muhimu wa kuongea na wewe. Kwa sasa hivi ni action. Mimi na kaka OMARI. So labda unaweza kuongea na kakaangu, lakini kwangu mimi, yani sikuhitaji kabisa. Nimesharizika na kikundi changu. So
AIDA, nataka nikuelezee hivi. Ninavyokuelezea wewe hausikii na hautii. Nitakueleza kwenye kijiji changu mimi ni nani. Unasikia AIDA? Nitakuonyesha kwenye kijiji changu mimi ni nani.
Madam.
Au wenzako hawanijui mimi. Mimi ndo mwenye hiki kijiji, natumika na serikali na mimi ni serikali. Na nitakuonyesha kwenye kijiji changu mimi ni nani. Kwa sababu gani wewe unaonyesha kupuuzia niliyokuambia?
Aya, tuhusu. Hebu nenda zako, twende
Bwana
What you gonna do?
bana.
mzee, nenda zako
Na
What you gonna do?
Nenda
bwana.
mwenye kijiji wewe,
bana.
Serikali serikali nini wewe?
sawa, tutaangaliana.
Kuna serikali ya hivyo.
Kwenye kijiji changu mkifanya hivyo tutaonana.
Nenda zako wewe, vipi wewe?
Haya basi. Mimi nimekutana na dada zako hapa hapa karibuni tu.
Wako wapi? Wako wapi?
Wako wapi?
Nimekutana nao hapo, nao wana kikundi chao na habari zenu zote mimi
Tuwafuate.
Mwachie kwanza mzee aongee.
nimeshazipata.
Subiri mzee aongee.
Simameni kwanza,
Okay.
Subiri mzee amalizie.
mimi bado naongea na OMARI, unaona?
Okay. Aha.
Habari zenu zote mimi nimeshazipata.
Mhm.
OMARI, nilivyowashauri wewe bado haujasikia kabisa.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Mimi ni mwanakijiji na hiki ni kijiji changu. Inapaswa musikie mashauri yangu mimi. Unasikia OMARI?
Mm.
Mali za baba yako sio mali za kuundia kikundi. Mpaka unaunda kikundi.
Achana na hiyo mzee, achana na hiyo mzee.
Subiria wewe, sio
Sasa hivi.
Subiri kwanza, subiri
niambie achana na hiyo mzee,
Okay.
kwanza kidogo.
subiri.
Apoteza muda, anapoteza muda, unajua hivyo?
OMARI tuambie. Mzee, mbona sijamuelewa mzee?
Subiri, mimi nitaongea naye.
Basi mzee malizia.
Ongea. Malizia matatizo yako.
Nataka nikwambie hivi OMARI, tulivyokutana tulikutana wewe na dada yako.
Eh.
Mali za baba yako sio za kuundia kikundi. Unasikia?
Mhm.
Anasema nini huyu?
Ni mali zako wewe, fata mashauri. Na ukifata mashauri basi unakubali yale mashauri na unafanya zile mali kadiri ya nani, ya jinsi inavyotakiwa.
Mhm.
Dada yako ndo mtakiwa wa zile mali, ndo alioachia usia. Unasikia? Inabidi mfate dada yako basi muelewane naye, sio mnaunda kikundi, mnaunda mavikundi ya
Maliza, tunasema muda
Why mzee, why mzee?
kutaka.
Mzee maliza bana,
Angalia muda.
Kata
naona
Subirieni kwanza, subiria wewe,
maongezi, ongea haraka haraka mzee.
Haujaongea kitu mzee, haujaongea kitu mzee.
subiria. OMARI, kikundi chako waambie mimi ni nani ili waniheshimie mimi.
Ondoa pointi bana. Ah.
Mimi ni mwenyekiti, mimi ndo mtendaji hapa.
Mimi ndo serikali, jicho la serikali, mimi ndo naona kila kitu. Utakalolifanya wewe na kikundi chako, wala dada yako, nimemweleza dada yako tayari. Kuhusu mali za mzee.
Why Omari, unapoteza muda Omari.
Omar, mwambie mzee.
Naona kama unazengua mzee.
Subirieni kuhusu mali za mzee.
Kata maongezi.
Nini tena wewe bana?
Nakwambia hivi, mtanijua mimi ni nani kwa sababu hamkutaka kunisikiliza.
Umemaliza? Umemaliza?
Sijamaliza, lakini nimeweka kituo.
Subiri nimwambie mimi.
Tunawahi mzee wangu, tunawahi.
Msinivuruge na Omar.
Okay, malizia basi.
Sawa, sikiliza na mimi niongee.
Mzee na wewe nao unakuwa
Sawa.
Ongea saa nzima wewe.
sana.
Siku ile nilikuja pale alikuwa ananikaza tu dadangu. Sikuja pale eti kwa sababu napenda mimi, sawa?
Mwambie huyo.
Pesa zile pesa mimi nafuata hisia za zamani, sifuati hisia za sasa hivi au kwamba mwanamke apewe mali. Mimi nafuata hisia za kizamani. Sawa? Zile pesa nazichukua mimi, chochote nitakachokifanya yule ni dada yangu. Kwa hiyo tunaamua hapa ni vumbi na jasho.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Achana na sisi. Una la
Ya.
Omar, subiria, mzee, subiria kwanza nikwambie kitu
kuongeza?
Haya.
kimoja.
Mwambie.
Unajua wewe usi unaingilia mambo ya familia.
Yaje huyo?
Unajua hivyo? Hiyo ni familia wa kina Omari.
Ndio hivyo.
Wewe katika ile familia hujulikani na mtu hata umoja. Na kama pesa ziliachwa pale, ziliachwa kwa sababu ya Omari na dada yake.
Sasa
Omari atakachoongea pale ndio jinsi itakavyotembelewa hivyo hivyo. Mengine hamna kabisa.
Omari, sikiliza.
Kwa hiyo
Ndio hivyo, usitupotezee muda, nenda zako.
Ona Omari, nikuambie mimi ndo mwenye
nani?
Twende, achana naye.
kijiji hiki.
Mzee.
Mzee.
Mimi ona Omari.
Tembea vipi?
Mimi ndo ona mimi ndo
Ona Naomi wewe tembea. Nenda. Achana naye.
Shut up! Mzee wewe.
Mwache yule mjinga ule.
Nenda huyo.
Nenda huko.
mtanijua mimi ni mwanakijiji hiki. Hafu kila kitu nitakifanya mimi. Mtanijua mimi ni nani.
Tumefanya nini? Nilikwambia nini Maua? Tumefanya nini sasa? Tumefanya nini na wauliza tunafanyaje sasa?
Nikwambia usiogope kwa sababu ile kundi mimi nalifahamu, unaelewa? Nakwambia mali itarudia, usiogope. Mimi nafahamu tu sana ile kundi mimi nilikuwemo.
Hata kama lakini kurudisha malizi sio rahisi kama tunavyofikiria.
Unaelewa? Nilikwambia usiogope, sio? Twende nyumbani kesho tutatafuta. Unaelewa?
Sawa.
Haya, twendeni. Kesho tutatafuta. Haya. Usiogope. Sababu ile kundi mimi nilikuwemo. Unaonaje? Usiogope, wale watu tawaweza, wala msiogope. Wala usiwe na wasiwasi, mali itarudia. Mimi nawaelewa tu sana. Wala.
Vijana, mizigo tulishafaulu, tulishafanya mikono yetu.
Ndiyo.
Kwa hiyo inabidi sasa tuamue haraka haraka tumfikie ule mzee, tumalizane naye mapema mapema. Sijui na wewe unaongea aje?
hapo sawa, kwa sababu tumeshafaulu mzigo. Nadhani basi tukawezeshe kuona mzee.
Okay, kwa sababu sisi tunaenda hivi, wakutanii tutawafuata nyuma sisi sasa. Okay, basi tuende eh.
Haina neno kwa hiyo.
Haya basi, Omar, twende sisi.
Okay, baadaye.
Haya.
Baadaye.
Twende.
Baadaye. Poa. Okay. Sisi tunaenda hivi.
Okay, sisi tunaenda.
Okay. Okay, bye.
Tunaona baadaye. Mamida.
Ya, kawaida yetu twende tufike pale alafu tumwache mzigo.
Haya.
Mzigo hapa wewe.
Nadhani ameshanielewa.
Sitazame kabisa.
Sitaki fujo na wewe.
Nikuelewe kivipi?
Sitaki fujo na wewe.
Usiende mbali, mzigo huu hapa.
Maria! Action!
Nakwambia leta mzigo. Leta mzigo. Leta mzigo. Leta mzigo. Leta mzigo.
Jamani, nashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Nicole, Maria na Maua kwa kupigania hizi mali. Kwa sasa nyinyi ni kama ndugu, sio marafiki tena. Leo ni siku yetu, tunywe, tukule, tucheze, tufurahie kwa sababu tumeshinda wanaume.
Hiyo ni kweli.
Yes, but unfortunately it's almost home time.
Okay, tusimame. Mbona tuko na baridi? Na tumefurahia Cheese!
Cheese!
I told you.
Tufurahie, hii ni siku yetu.
Yeah.
Tusherehekee, mbona mchangamki? Na mali ni ya kwetu.
Ah. Sikia. La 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 la. Naumia.
Tule jamani, mbona mli?
Mbona mli? Kula.
Tunywe pombe jamani.
Pombe? Hapana, hapana. I never break your heart.
Cheers!
Leo ni siku yetu ya sherehe.